بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kukusanyika kwa ajili ya kumwombea dua kaka yetu na ndugu yetu aliyetangulia mbele ya haki pamoja na wazee wetu. Allah inshallah atujumuishe nao peponi, atutakabalia amali yetu hii ambayo inatiririka chini ya aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waja wema kwa kusema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa wanasema maneno haya, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ya Rabbi tusamehe sisi pamoja na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Kwa hiyo tunawaombea wote waliotangulia kwenye imani, wakiwemo hawa ambao au huyu ambaye tumemlenga hasa katika siku hii ya leo, pamoja na wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Allah atujumuishe nao peponi. Haya ni katika jumla ya mambo ya kheri ambayo wanazuoni wameyazungumzia, lakini tatizo kuna watu wengi mpaka wapate hadithi kwa Mtume sala sallam alikaa kitako akakusanyika na masahaba zake akafanya hivi. Kwa hiyo wao mpaka waone kitendo hasa, lakini aya hadithi nyingine za maneno za kawaida zinazohusia mambo ya kheri, haya kuwaombea wazee hawa, haya kwa wao hayana thamani, mpaka waone kitendo, ndo hicho ndo wao kina, ndo hicho kitakuwa ndo sunna. Lakini yale ambayo yameamrishwa katika Qur'ani kwa wao bado yanakuwa hajatosheleza. Tunajisahau wanadamu kuwa kwenye Qur'ani kuna sunna nyingi sana zimeamrishwa, ikiwemo ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Kumdhukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika sunna kubwa sana na ni bora kuliko kila kitu kinachochomozewa na jua hapa duniani. Kuonesha dhikrillah ni kitu kikubwa sana. Dua vile vile imetajwa kwenye Qur'ani, na zote hizo ni vitu vya sunna vya ziada ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kataka tuvifanye, na kila tukivifanya kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala ndo anafurahia. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunai adama hina yusalu yaghdabu. Allah subhanahu wa ta'ala anachukia pale ambapo wewe unaacha kumuomba, lakini kila ukimuomba Allah hachukii. Wewe kila ukimuomba ni dalili ya uchamungu. Allah atujalie katika hao. Kwa hiyo hizi dua hazijawekewa mipaka wala hazihitaji mpaka kipatikane kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameomba dua tele sana, nyingi sana, na wamefanya matendo mengi sana ambayo hawakuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalikuwa lakini yalikuwa na misingi ya kisheria. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kienda safari pamoja na wenziwe, wakakosa mazingira ya chakula, yakawa ni mtihani mtupu. Wakaenda kwa watu kuwaomba chakula, kuwasaidia, lakini wakashindwa, hawakuwafanyia hiyo kheri na wema. Allah subhanahu wa ta'ala akawatia mtihani wale akina bwana waliokatalia kuwakirimu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi wao akaumwa na nyoka au aligongwa na nge, kwa hiyo ikawa ni hali yake mbaya sana. Hapo ndio akawakumbuka, bwana, wakimbilieni wale madarueshi, akina bwana wale masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimbilieni wale, wafateni, pengine inawezekana wanayo dawa. Sasa sahaba walipofuatwa akasema twendeni wale, na hawakuwa na miti shamba wala chochote chokuwa nacho, lakini walikuwa na iman kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hajafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katoka akafika pale, kuna tatizo gani bwana? Mzee wetu kama hivyo, wanatumia neno salim. Salim manake tafaulan, salim manake mtu yuko salama, ni mzima, hana matatizo yote. Lakini Waarabu, mtu aliyekuwa kagongwa na nyoka yuko hali mbaya, anaweza akapoteza maisha, wakimwambia wakimuita Salim, sawa eh? Kwa bwana kiongozi wetu Salim, manake wanakusudia yuko kwenye hali mbaya sana, lakini tunatarajia inshallah Mwenyezi Mungu atamshushia salama. Bwana tunaomba mtusaidie. Asema msogezeni basi hapo. Sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake mtukufu sahaba yule Kwenye sehemu ambayo kaumwa na yule nyoka, akasoma Suratul Fatiha, akasoma Suratul Fatiha mpaka akamaliza. Alipomaliza yule bwana mzima akasema, lakini kabla hajamsomea akasema, bwana na sharti hapa, tulikuambieni bwana mtusaidie, mmekataa. Kwa hiyo sasa hivi si hatufanyi kazi bure. Kwa hiyo hapa bwana mtatulipa, tukubaliane tu, mtatupa mbuzi wangapi? Kwa hiyo wakapitisha makubaliano, wakakubaliana. Haya makubaliano Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawafundisha hii sura kuwa ukifanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawafundisha. Lakini haya yote ni katika misingi mikuu ya sheria. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeombwa, walillahi lasmau alhusna fad'uhu biha, majina matukufu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukianza bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah jalla jalal, tunamuomba mponeshe huyu mgonjwa, kapona shekhe, kawa mzima kabisa. Walivyomaliza wakachukua wakasomba wale wanyama mbuzi wale, wakaondoka nao, na njiani pale wakachinja wale nyama wakala, kwa sababu safari yao ilichukua muda. Walivyorudi kwa Mtume swalla sallam, baadhi ya masahaba wakaona lakini hichi tulichokifanya sahihi. Walivyorudi kwa Mtume swalla sallam, wakaenda wakashtaki, ya Rasulullah, kuna moja mbili tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwenye hao mbuzi kumebakia chochote na mimi nipeni. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu akamuuliza yule sahaba, wama adraka annaha, umefanya nini wewe? Ya Rasulullah, mimi nimemsomea surat al-Fatiha, nimekamata nimemsomea surat al-Fatiha. Wama adraka annaha ruqya, ulijuaje hii surat al-Fatiha kuwa wewe ni ruqya? Akakufundisha nani? Sahaba imani, Sheikh. Kwa hiyo kama unasubiri mpaka upate kile kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba hakufanya hivyo. Baadhi ya mambo mengi tu walifanya waliojaliwa, na masahaba waliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ambaye alipelekwa Yemen, anaelekezwa kwenda Yemen, akamwambia kaifa tahkumu idha utakapoletewa idha taraa alaika qadaan, ukiletewa wewe kadhia utahukumu vipi? Akasema bikitabillah, fa in lam tajid fi kitabillah qala fa bi hadithi rasulillah fa bi qawli rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akaambia kama hujakuta, yani akasema nitahukumu kwa mujibu wa Qur'ani inavyosema. Kama hujakuta, anasema nitafuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hujakuta kwenye sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ajtahidu ra'yi wala alu, nitafanya jitihada yangu wala sitofanya dhulma na kumili popote kufanya mambo yasiyostahiki. Kwa hiyo mlango wa jitihadi kwenye nyuradi, kwenye dua, kwenye vitu hivi vyote uko wazi kabisa. Hapa hajakatazwa lolote ndani yake. Vitu vilivyokuwa vimekatazwa vipo. Umeambiwa usiombe dua ukiwa chooni, umeambiwa usisali baada ya sala ya alasiri, baada ya sala alfajiri. Vitu vilivyokuwa haramu kwenye ibada vimebainishwa. Sasa anakuja watu wanazua sijui bid'a sijui kitu gani. Dhalika mablaghuhum min alilm, huo ndio upeo wa elimu yao na sisi ndio upeo wa elimu yetu. Ukiona hichi tulichokiamini sisi na kukitegemea kwa kukiegemeza kwenye aya na adilla tofauti, ukiona we hakikufai usifanye shekhe, lakini sisi tunaofaa tunaona inafaa tafanya. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Haya maneno yamekuja tu, lakini nilichokusudia hasa nilivutika na kijana wetu alipotusalisha, akawa anatusalisha kwenye surat Yasin kule mwisho kabisa, kule ndio nilikovutika sana. Mwenyezi Mungu amlipe kheri kijana wetu, amesoma vile ambavyo kwenye aya nyingi tu amejitahidi kwenda vile ambavyo alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqifu inda ruusi alayat, alikuwa akisoma anasimama kwenye mwisho wa kila aya, na ile ndo sunna kubwa kabisa. Yaani vile ukisoma vile unaleta utulivu kabisa, hata huyu maamuma anayekufuata huku nyuma basi na yeye anajisikia raha wakati anakufuata kwa utulivu, anafuata ile tafsiri ya zile aya, anakwenda nazo kwa raha kabisa. Sasa na hii nipenda nihusie kitu kimoja ambacho kuna baadhi ya misikiti nimeona baadhi ya maimamu wakija katika rakaa mbili za mwanzo wanasoma uzuri, lakini kwenye rakaa mbili za siri au kwenye sala za dhuhuri au kwenye sala za alasiri, basi unakuta yule imamu anakwenda mbio kiasi ambacho akirukuu tu basi watu wengine yule bado kasimama kule yule, kwa sababu hajamaliza suratul Fatiha, atarukuu vipi mtu? Kwa hiyo tunahusiana sana ndugu zetu Waislamu sote kwa jumla, hata tukiswali hizi sala au kwenye rakaa za siri, basi tukisoma suratul Fatiha tusome kama alivyosoma imamu wetu kwa utulivu, tuipate kwa utulivu kabisa na khushuu na unyenyekevu. Sala ni khushuu na Na unyenyekevu. Hili ni moja ambalo nimependa kuligusia, lakini cha pili kwenye ile aya yenyewe ya 77, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Binadamu kuhoji, kujadili, hii mivutano hivi, yani binadamu anapenda, yani yeye lazima tu mpaka watakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu, Allah situjalie katika hao, watavutana mbele ya Allah jalla jalalu, na Mwenyezi Mungu atasema la takhtasimu ladayya, magomvi yenu sio hapa. Waqad qaddamtu ilaykum bilwaid, uko duniani nilikuwa nishakuleteni mimi aya zinazosema hichi hakifai, msifanye, na hapa mkifanya nitakuadhibuni. Ndio ile waid, makamio ya adhabu. Waqad qaddamtu ilaykum bilwaid. Kwa hiyo kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia katika suala zima la sala akasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun ada'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqauna ghayya. Huyu ni waidi. Watakuja watu au walikuja watu wakati wa enzi za Mayahudi na hata kwenye Waislamu, kutakuja watu ambao watakaokuwa wanadharau sala, qadau salat, wanaipoteza sala, hawaithamini, hawaijali, hawaisali kwa wakati. Watakuwa ni vijana, watakuwa kwenye hali tofauti. Wattabau shahawat, watafuata matamanio ya nafsi zao. Nilikuwa namsikiliza shekhe mmoja sema watu wanaacha sala mpaka ya jamaa kwa sababu kuna mpira tu hivyo, ana hapa paondokeki. Subhanallah. Ndio hiyo kuambiwa kuwa unafuata matamanio nafsi yako, ndio hayo, kama walivyoambiwa wale ambao watu wa Israel, wa ushribu fi qulubihim al-ijl, yani nyoyo zao zimenyweshezwa katika ile kupenda kuabudu ule ndama. Na Muislamu anafika pahali, yani ule moyo umenyweshezwa mpaka ukawa sasa unapenda ule mpira, yani kama utaenda kuizima ile TV pale, subhanallah, yani hapo vitazuka vita vya jihadi katika za kishetani kabisa. Kwa nini umezima ile TV tu? Kasema bwana kwanza si basi bwana tuleni hapo, na matusi utakaoshushiwa hapo, kwa sababu nyoyo zimependa mapenzi mpaka yamepindukia mpaka. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Allah anasema watu watakaodharau sala hao watakumbana na al-ghayy. Na al-ghayy ni kitu gani? Wanasema ni pori, ni pori katika moto wa Jahannam. Ile Jahannam yenyewe inasema ya Rabbi, ni hifadhi na pori lile. Subhanallah. Hebu jiulize tu, ule moto wa Jahannam wenyewe unasema ya Rabbi, pori lile la moto lile ni hifadhi nalo. Hilo ndo pori la watu ambao waliokuwa wanadharau sala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema siku ya Kiyama, la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id, msivutane hapa mbele yangu mimi. Toka huko duniani nilileta makamio ya adhabu yangu na nikasema nitafanya hichi. Watu wanaodharau sala nimewaekea adhabu maalum ya pori maalum linaloitwa ghayya. Allah tuhifadhi nalo. La takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id ma yubaddalu alqawlu ladayya. Na haya ndo mwisho wa maneno aliyokata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, kwangu mimi maneno hayafanyi nini? Hayageuzwi. Mimi sibadilishi maneno. Wama ana bidhallamin lilabid, na kuwa nitabakisha hivi hivi adhabu na sibadilishi maneno, sio manake mimi ni dhalimu wa kudhalimu waja wangu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo usiingiwe na matamanio ya nafsi ya wale watu ambao wanaosema hakuna tatizo, Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Bwana wewe kama hata kama hujatubia, madamu unasema la ilaha illa Allah, basi hakuna tatizo, Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim, shadidul iqab vile vile, sio Ghafurur Rahim tu. Mwenyezi Mungu shadidul iqab, azizun dhuntiqam, ni aziz na ni mlipizaji wa kisasi kweli kweli, ananakamisha. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ajalie uwepo wetu ni ikhlas kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atulipe kila la kheri hapa duniani na kesho akhera, awasamehe wazee wetu na ndugu zetu na kaka zetu na jamaa zetu wote waliotangulia mbele ya haki, atukusanye nao peponi.
Na sisi aturuzuku husnul khatima wa shahada inda al-maut wal afwa inda al-hisab برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك خير ما سألك به عبدك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi.